Yake anene kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakurudishia shukrani kwa ajili ya neno ya asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Nena nasi mfalme wa amani, nena na watu wako asubuhi ya leo Baba Jehova. Bariki watu wako, inua watu wako asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Watakaze na wainue Baba Jehova. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Kila mmoja aseme haleluya. Our God is good. Hallelujah. If you are a testimony, can you, mbona mtu asitoe sauti? Hallelujah. Kama uko na testimony siku ya leo, toa sauti. Hallelujah. Our God is good. Kuna sauti sisikii. Hallelujah. Sisikii bass. Hallelujah. Our God is good. And if you are a testimony, amen. If you are a testimony, things are getting better. Not for today, for today and for tomorrow and forever and ever. Amen. Hallelujah. Asubuhi ya leo tumesoma neno la Bwana ama neno la Mungu kutoka Zaburi 90:1 hadi 7. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 90 1 to 17. La kwanza tukasoma Romans 1 chapter number 1 from verse 19 to 23. Na somo la pili likatoka katika Mtakatifu Yohana, mstari wake ni wa kwanza kuanzia hapo hadi 5. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema nini? Yohana Mtakatifu anasema nini? Sisi tumesoma, anajua first service inakuwa ni Bible study. So sisi wote lazima tujibishane. Haleluya. Neno la Mungu limesema nini? Haleluya. So Yohana Mtakatifu amesema nini asubuhi ya leo? In the beginning. In the beginning there was a word. Na hilo neno lilikuwa ni? Hilo neno lilikuwa ni nani? Hapo mwanzo mnataka turudie? Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Na hilo neno, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo na Mungu, kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So in the beginning God. Unaposoma Genesis chapter number 1 from verse 1, it has forward, in the beginning God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yako unapotembea, unapoamka, jua ya kwamba in the beginning God. Before uanze kazi yako, jua in the beginning God. Bwana Yesu asifiwe. So unapotambua ya kwamba pasipo yeye hizi vitu zote tunazoona humu ulimwenguni asingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bila yeye kila kitu ambao unaona humu duniani, mbinguni na wapi? Na ulimwenguni, yote ama vitu zote zimeumbwa naye Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So pasipokuwa yeye hakuna kitu ingefanya nini? Kingeweza kuumbwa. Haleluya. So God is invisible. God has invisible qualities and characters. Tunaposoma Hebrews, mmoja nisome Hebrews. Hebrews chapter number 11 from verse 6. Inasema nini? Yes.
Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba haupata thawabu wala watamfuatao.
Amen. Amen. So neno la Mungu limetuambia siku ya leo, mtu yeyote asipokuwa na imani, si ndio tunasema faith, imani, ni vigumu kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni uthibitisho na ishara na kuamini ya yale ambayo hujaona, lakini unatarajia ya kwamba yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ile imani. Haujaona, haujui nini itafanyika, lakini unajua ya kwamba pale mbele itafanya nini? Itafanyika. So without faith. So tunaamini ya kwamba Mungu yupo, japokuwa hatumuoni. Haleluya. Lakini unaposoma neno la Mungu in Genesis chapter 1 and John 1:1 inakueleza ya kwamba Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Our God is invisible, but he is the creator of the universe. He is the CEO of the universe. Yeye ndiye aliyeumba dunia na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. He is the governor. Bwana Yesu asifiwe. So lazima in the beginning you must start your new beginning with new characters. Hallelujah. You must begin a new thing in your life through believing that our God exists. Bwana Yesu asifiwe. You must begin with a new talk. Lazima tuanze na mazungumzo ya mapya. Bwana Yesu asifiwe. In everything we must renew our hearts. Bwana Yesu asifiwe. If God created man out of nothing, yaani kupitia nini Mungu binadamu aliumbwa kupitia? Wengine wanasema udongo na wengine wanasema In the beginning, begin your life with a new thought. Bwana Yesu asifiwe. Begin your life with a new praise and worship in your heart. With a new beginning, let us have a new praise. With a new beginning, let us have new friendship with God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, in the beginning,